Dozen Selection.
Bwana Mwamba ni aje?
Mambo vipi?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Okay, unasemaga kwamba kukosoa ni rahisi ila kupiga hatua ndio ngumu.
Yeah.
Je, unapiga hatua kila siku, nini siri?
Juhudi na hii ni ndoto yangu. Kwa hiyo ili kuishi ndoto yako sio kitu rahisi. Ni lazima ujitume, uhakikishe kwamba kila siku unakuwa relevant kwenye kile ambacho unakifanya. Kwa maana halisi ya kukosoa ni kazi rahisi, ngumu ni kupiga hatua. Kwa maana kukosoa si unakaa tu unakosoa.
Yeah.
Lakini kupiga hatua ni lazima ufanyie kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nahamasisha, naweza kusema ni msemo wangu ambao nautumia kuwasukuma watu waweze kufanya kazi ili waweze kupata matokeo ya kufanya kazi.
Bwana Freshi, kwa mara ya kwanza umeamua kututambulishia msanii wako ambaye atakuwepo katika record label yako ya MakiniRecords, au sio bwana?
Records, yeah.
Na tutarajia kwa muda gani labda tutampata msanii mwingine?
Hiyo sasa ni unajua kumpata msanii sio rahisi kwanza.
Yeah.
Ni unapitia mchakato mrefu mpaka wewe umeamua kufanya kazi na mtu. Kwa maana hiyo huwezi kusema ni kesho au ni kesho kutwa, lakini inaweza kaa pia ikawa ni kesho au ni kesho kutwa kutokana na wasanii ambao tunakutana nao na tunavyoona ni jinsi gani tunaweza kuwasaidia na kufanya nao biashara.
Kuna vigezo vyovyote labda ambavyo wewe binafsi unaviangalia ili uweze kumchukua msanii ama inatokea?
Ni kikubwa tunaangalia sisi tuna deal na real talent, yani mtu ambaye kweli kabisa unaona huyu sio kwamba ni mtu ambaye anataka kutoka, lakini ni mtu mwenye kipaji na ana uwezo wa kufanya.
Asante. Kuna vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa mara kwa mara kuhusiana na mziki wa hip hop kwamba mara nyingi haupati airtime ya kutosha kwenye radio pamoja na kwenye television mbalimbali. Wewe ukiwa kama msanii ambaye unafanya mziki wa hip hop kwa kipindi kirefu, labda ushawahi kukutana na changamoto kama hii?
Mimi sidhani kama hiyo ni kitu cha kuendelea kuzungumza kwa huu wakati wa sasa hivi ambao tumekuwa na platform nyingi sana za kuweza mtu kufikisha mziki wako mtaani. Kwa hiyo sio jambo la msingi sana tukiendelea kusema kwamba kuna muziki au aina ya muziki ambao unabaniwa. Hapana, mimi nafikiri ni juhudi binafsi za msanii husika, awe wa hip hop, R&B, bongo flava, aina nyingine yote ya muziki.
Okay, labda kwa kumalizia kwa haraka haraka, mwaka 2020 karibia tunaenda kuukata na mpaka sasa hivi hatujaona international collab yoyote kutoka kwa JohMakini. Labda tutarajie katika miezi miwili ambayo imesalia tutaona kitu chochote?
Ya, nafikiri pia tafsiri ya international collab ndio kama hivyo ambavyo imejengeka kwa Watanzania wengi kwamba ni lazima uwe umefanya na mwanamuziki wa nje ya Tanzania, lakini let's say collab ya JohMakini na Nahreel ya Dangerous kwangu ni international collab kwa sababu Navy Kenzo ni wasanii wa kimataifa na JohMakini ni msanii wa kimataifa.
Okay, lakini si kufanya na msanii ambaye wa nje wa kimataifa, hiyo ni tafsiri yako sasa.
Sio tafsiri yangu hiyo, ndio tafsiri ya watu wengi wasioelewa kwamba ili msanii awe wa kimataifa ni nini. Ili wimbo uonekane eti ni wa kimataifa sio lazima uwe umefanya na mwanamuziki wa nje ya taifa lako, kwa sababu tuko kwenye international level already.
Okay. Mwisho kabisa labda tungependa kufahamu sasa kwa msanii ambaye umemtambulisha leo hii O2 Williams, au sio bwana?
Otuk William.
O2 Williams.
Otuk.
Otuk.
Yes, yeah.
Okay, Otuk William. Kuna project zozote ambazo mmeshaandaa ili kuhakikisha anaweza kucompete na wasanii wengine ambao tayari tumekwisha wafahamu kwa kipindi kirefu?
Ya, lakini ambacho kimebaki kwa sasa hivi sidhani kama nikisema kwa maneno inaweza ka make sense. Nafikiri kutoka muda mfupi kutoka sasa tutakapoachia wimbo wake wa kwanza, huo wimbo utakuwa na majibu yote ya maswali ya kuhusiana na uwezo wa Otuk William.
Okay, na mwisho siku na lipi labda la kuambia mashabiki ambao wanakufuatilia JohMakini na wale ambao wataanza kumfuatilia Otuk Williams kuanzia sasa hivi?
Tuko hapa kwa ajili ya kufanya mziki mzuri na tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha music industry ya Tanzania na kuwa ni kiwanda ambacho kinazalisha ajira nyingi, kwa sababu unajua tuna tatizo kubwa la ajira kwa vijana pia. Kwa hiyo kwa nyinyi wanahabari pia niwashukuru kwa maana kwamba mnatoa support wa kupitia platform zenu. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana na kuyajenga. Support ya watu ni muhimu sana, tunafanya mziki kwa ajili ya watu, sisi sio kitu bila watu. Kwa hiyo Mungu awabariki watu wote ambao wanasupport mziki wa JohMakini, watakaomsikiza Otuk Williams na watu wote ambao wanafanya mziki mzuri wapewe support.
Bwana, asante sana.
Bless up, brother.